Tanzania, Tanzania, Tanzania. Kwanza for the first time, raundi ya kwanza kabisa nishukuru sana kwa sababu nimeona Watanzania wengi wakinipongeza pale kwa mtandao. Hii kama kawaida ndio ile sauti ya Tanzania, mtetezi wa Watanzania. In fact, nimeona watu wengi wameomba namba yangu, wengine wametuma ujumbe, wameanza kunipea niongee mada gani. Yes. So leo nitawapea namba, kama uko na jambo unataka uongee kupitia kwa Sauti ya Tanzania, mimi ndio huyu. Hii ni sauti Dar, Sauti ya Tanzania Dar 001. In fact, asante sana. By the way, kwa wale mnataka namba yangu, unaweza kunitumia ujumbe ambao unataka tuongelelee kutoka Sauti ya Tanzania. Namba yangu ni 0791 431 455, 0791 431 455. Kwa Kizungu ni 0791 431 455. Leo hii bado sauti ni ile. Utekaji pato umekita kitili ndani ya nchi ya Tanzania, na nimekuja kugundua kwamba watu ni wengi sana wametekwa na kupotezwa ndani ya Tanzania. Makosa sio Watanzania ni wajinga, sikujua, mnisamee Watanzania, sikujua kumbe Watanzania muko na munaona sio, lakini mnashindwa mtaongelelea wapi. Sasa Sauti ya Tanzania imepatikana, ndio hii, mtetezi wa Watanzania namba moja, alafu ni Sauti ya Tanzania 001. Utekaji umekaa Tanzania sio sasa hivi, ulianza kitambo. Watu wengi, mamia ya watu wamepotezwa Tanzania, wengine wameumizwa, wamelemazwa, wengine wamepoteza maisha. In fact, nilikuja kujua kwamba kuna mto wenye mamba, watu wanatupwa ndani ya Tanzania, wanatekwa, wanatupwa, wanakuwa chakula cha mamba. Huruma kubwa sana, pole wa Tanzania. Lakini sasa kiongozi wa utekaji Tanzania ni huyu mama mjinga Samia Suluhu, mama ambaye umepewa mamlaka na mwenye ulitumika na wazungu kamuua, kamwekea sumu akakufa, Daktari Samia Suluhu. So hatuwezi, yani siwezi nyamaza mimi kama Sauti ya Tanzania. Number one. How comes? How comes? So Watanzania wanalia kindani ndani, wanalilia ndani ndani. Unaamuka asubuhi ndugu yako amepotea, hautamuona siku zingine. Unaamuka asubuhi baba yako ametekwa, haonekani tena. Unaamuka asubuhi mama yako ametekwa, haonekani tena. Unaamuka asubuhi mtoto wako ametekwa, umupate usimupate. So Tanzania kuna kilio cha ndani kwa ndani. Huyo mama kwanza hajasoma, masomo yake ni ya TVETA. Form 4 ya Tanzania niliwaambia ni kama hapa Kenya ni darasa la 3. In fact form 4 kiwango cha masomo ya form 4 ya Tanzania hapa Kenya ni darasa la 3. Ndio mama mlipewa uongozi. Huyo mama kwanza umekalia kiti cha marehemu. Umekalia kiti cha marehemu. Kura ambazo umekalia sasa sio kura zako, ni kura za Magufuli. Ndio zimeweka kwa kiti saa hii. Unakalia kiti kisicho, unaweka matako kwa kiti ambayo sio chako. Alafu unaendelea kupoteza watu. Makosa ya makosa ulifanya. Makosa ya makosa ulifanya ni wakati ulifunga makanisa ya Ufufuo na Uzima Tanzania. Makosa kabisa. Before niingie hapo, watu wengi wamepotea chini ya mikono yako. Wewe umevalia vitambaa vya dini, unavaa mavazi ya dini, tunafikiria ni mama wa dini. Unateka, by the way, mama ameteka Wakristo na Waislamu pamoja. Kama wewe ni Muislamu wa haki, mbona hukusamea Waislamu wenzako? Unapoteza Waislamu, unapoteza wachungaji wa makanisa, unapoteza wananchi wa kawaida. Who are you? Wewe ni nani? Pepo wa kuzimu wewe, ushindwe. Lakini raundi hii utoboi mama. Makosa ulifanya ni wakati ulifunga makanisa yaliyo chini ya Ufufuo na Uzima yakiongozwa na Bishop Askofu Josephat Gwajima. Sasa pale lile andiko liliandikwa mene mene tekeli, sasa limeandikwa kwako. Leo hii tumekuandikia mene mene tekeli.
Mama Samia Suluhu, hii ndio hotuba yako ya siku ya leo. Mene mene tekeli, uongozi wako umefika mwisho. There is no way, hakuna njia unaweza funga kanisa. Haya, unataka kuleta vita ya dini kwa nchi yako, maana umefunga kanisa la Kikristo, wewe ni Muislamu. Sasa unataka kuleta vita ya dini kwa kanisa, kwa nchi yako. Wewe ni mama aina gani? Tulifikiria mama ni mama. Sasa eti makosa Gwajima alifanya ni kwa sababu aliongea ukweli juu ya utekaji. So hautaki watu waongee ya kwamba watu wanapoteswa. Wananchi wanasema ukweli, watu wanapoteswa. Haya, wenye wanapoteswa wanasikwa, wanakamatwa na jeshi la polisi wakiwa na uniform, wakivaa sare za kazi za polisi. Anakamatwa mbele ya watu, una jeshi la polisi kabisa, watu wakiangalia. Finally anapatikana kama ameumia ama amepotezwa ama asionekane kabisa. Sasa Josephat Gwajima ni mtumishi wa Mungu wa ukweli. Amesema mimi ni mtumishi wa Mungu, hata kama ni mwanachama wa chama cha kinachoongoza Tanzania, kikiongozwa na huyo mama mjinga anajiita Mama Samia Suluhu, siwezi vumilia. Mimi ni mtu wa kuhubiri watu wakae na uzima, sio kuua watu. Sasa eti hiyo ndio chanzo cha shida umelete, eti sasa unafunga makanisa ibada, unasimamisha ibada. In fact, wacha nikutabirie, mimi sio nabii, I'm not a prophet at all, lakini wacha leo nitabiri hiyo kitendo, hicho kitendo ulitenda kwa kufunga dini, in fact ndio chanzo cha kuita kifo chako we mama. Hiyo umeita kifo mwenyewe. Juu ya nini? Hakuna mtu aliwahi pigana na dini akatoboa duniani yote. Ukiangalia, angalia katika historia. Uangalia katika historia, hakuna mtu aliwahi pingana na kanisa ama pigana na kanisa akatoboa duniani. So hiyo ndio chanzo chako cha shida na cha kifo chako wewe. Utaenda kupokea kama sio kansa ama sukari ama kiharusi, kuparalyze. Na hiyo haichukui muda mrefu, haiendi mahali, haichukui muda mrefu. Mama, huwezi teka watu, uue watu kama minyama eti kwa sababu Watanzania wenzangu, hii ni sauti ya Tanzania inaongea kutoka Kenya. Eti kwa sababu Daktari Josephat Gwajima mtu amesoma na ni mtu amesoma Biblia na ni mtu amesoma masomo ya duniani, anaelewa mbele na nyuma, akasema, akapeana mfano. Watu wengi wametekwa Tanzania, wamepotezwa, wameuawa. Akasema ikikuja kuwa mtoto wa rais ametekwa itakuwa nini? Eti hapo ni makosa. Eti unaongea mtoto, eti mama ndiye anajua, eti mama mtoto, eti Gwajima chui kusikia uchungu wa mtoto wa rais. Sasa rais ndio peke yake amezaa. Haya, hawa wanapotezwa, wao wachazaliwa. Kwani Samia peke yake ndiye anajua kuzaa Tanzania mzima? Ndugu zanguni, ndugu zanguni, ndugu zanguni, eti Samia Suluhu ndiye anasikia uchungu, ndiye anajua uchungu wa mtoto. Hawa wanapotezwa, na sio watoto wa watu, hawajazaliwa, hawana makwao, hawana mama zao. Huyo mama kwa sababu ya kisomo chake hajui maana ya siasa ni nini. Siasa ni kutofautiana kimaono, sio kuua watu. Siasa ni kutoa maoni. Hapa Kenya kama saa hii, hapa Kenya mimi ni Mkenya halisi. Rais wetu ni Rais William Samoei Ruto. Tunasema Ruto one term, maana raundi nyingine haikuji, tunampeleka nje, tunapea Matiang'i as our president. Na hapa ni Kenya, nimesema ukweli. Eti sasa hiyo ni inafaa nifungwe maisha. Sasa hivi mnaumiza mwanaume mwingine, baba ya watu, mtoto wa watu, ndugu wa watu, Tundu Lissu anaumia ndani ya jela kwa sababu ya kusema no reformation, no election. Wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi. Hapa Kenya unaweza sema rais wetu William Ruto one term, one term, na unakaa na kesho yako uko hapo unaenda unamsalimia State House. Hiyo ni katiba yetu. Nyinyi wa Tanzania, lakini nikuja kuelewa ya kwamba ni katiba yenu. Hata kama mlifanyia marekebisho 1977 bado iko na shida na ukoloni wa watu wa Western. So mama, wacha nikuonye.
Nimekupea siku mbili, siku tatu kutoka siku ya leo. Kama hautaenda kufungua kanisa ya Josephat Gwajima Ufufuo na Uzima, tutakukuchia hapo live. We are coming for you. Ama hautoboi. Hautoboi. Hakuna mtu amewahi pigana na dini akatoboa. Ulisikia wapi? Na usipochunga huyo Gwajima atakuja kuwa rais. Inaweza kuwa huyu mwaka Gwajima akakuwa rais. Nimetabiri. Inawezekana kabisa huu mwaka 2025 mwezi wa 10 Gwajima asimame kama rais na kuweka nje. Kumbe Tanzania rais ameweka machawa peke yake. Machawa peke yao, wale wanaabudu rais, hata akisema ujinga, tuteke watu, uua fulani, ufunga kanisa fulani. Sasa wabunge karibu wote ni machawa wa rais. Wanaogopa kutekwa nyara. Wenye wanafaa kupea ushauri rais ni machawa. Hawaambii rais ukweli. Rais ni badala washauri rais, rais ndiye anawashauri na ni mtu hajasoma. Mama, kitu ufanye, tafuta watu wasomi kama Gwajima wakupe mwelekeo wa nchi. In fact, Gwajima akiongea, anaongea kama unasikia mtu kutoka Tanzania ameongea. Gwajima akiongea anaongea kama rais. Maana ni mtu amesoma, anaona mbele, ametembea mbali. Wewe hujawahi toka nje ya Tanzania, uko hapo tu ndani hapo, uelewi nje kwingine wanafanya nini. Ukisikia Gwajima ni mtu ameenda nje karibu nchi zote. By the way, Gwajima ni bishop mpaka Marekani. Marekani kuna kanisa Marekani za Gwajima. Kanisa za Gwajima Marekani. Wa Marekani mkubwa wao ni Gwajima. Gwajima is the founder. Kwa Kiswahili sijui founder ni kitu gani. Mwanzilishi. Gwajima ni mwanzilishi wa kanisa la Ufufuo la Uzima. Kanisa ya Ufufuo na Uzima iko all over the world, duniani mzima. Korea iko, Uganda ziko, hapa Kenya ziko, paka usunguni Marekani, superpower ya dunia mzima. Gwajima anaitwa mkubwa. Wazungu wanaweka makoti mbele yake, mkubwa yake amefika. Alafu wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Onyo. Onyo. Onyo la mwisho. Mama, usipochunga umejiletea shida. Na hii shida itaandama wewe na familia yako, sio wewe peke yako. Itakuua wewe na iharibu familia yako yote. Hiyo ni onyo. Tumekupea siku tatu. Utoke wasiwasi, uombe msamaha mbele ya watu. Alafu ufungue makanisa ya Gwajima na umlipe fidia. Gwajima sio ujambazi, ni mtumishi wa Mungu. Ametokelezea wasiwasi akasema ukweli ya kwamba kuna utekaji unaendelea ndani ya Tanzania. Akasema labda ikitokea mtoto wake Gwajima ametekwa, yeye ni kuna watu wanatekwa, labda ni wananchi wa kawaida. Na utekaji wao unakuja na nini? Kwa sababu wameongea ukweli. Eti uwezi tokelezea uongee upinge, usema rais hapa uko mbaya. Rais hapa kama nilikwambia hapa Kenya sisi tuko huru. Unasema Ruto one term. Na hakuna kitu kinatendeka. Unataka Ruto unafanya mbaya, unamkosoa Ruto hapa ni mbaya. Kama umeteka mtu Ruto wacha kuteka watu na hakuna kitu kinatendeka. Unasema Rais Ruto wacha ufisadi, unampoint. Na kama kweli alikuwa anafanya ufisadi, ana respond. Hiyo habari imefika. Sasa wewe hutaki watu waseme, utataka wafanye nini? Wakuje kukusifu wewe, wakuje kuabudu. Chama cha CCM machawa peke yao. Chama cha CCM ndio bure kabisa. Watu wote wako huko, hata mama akikunya wanasema asante, akikochoa asante. Mnatupea aibu. Anyway, Watanzania nimesikia kilio chenu. Niliwaambia namba yangu kama uko na ujumbe nataka nipitise, usiogope. Hii ni sauti ya Tanzania 001 iko hapa, mtetezi wa Tanzania namba 1. Namba ukitaka kunitumia, in fact tuma kupitia kwa WhatsApp. Tumia namba kwa WhatsApp. Na kama unataka kunitumia hata maji nikunywe sio shida, tuma maji nikunywe, lakini nitumie ujumbe. Mimi kazi yangu ni sauti ya Tanzania. Namba yangu ni 07 91 431 455, 0791 431 455 ama 0791 431 455. Nitumie ujumbe ambayo unafichika.
Sauti ya Tanzania 001, mtetezi wa Tanzania, niko hapa juu wa Tanzania. In fact, I love you all Tanzanians, na wapenda nyote, lakini sitaki unyanyaso wowote na unatoka kwa serikali kuu. Hiyo ni ujinga sana. Thank you very much for watching MK7 and Vox Kenya.